Kiacha swala la kuboresha huduma kupitia TEHAMA, tulidhamiria pia kuongeza mapato yatokanayo na uwekezaji kama nilivyosema, kwa kuwekeza katika maeneo salama na yenye riba kubwa. Hili tumelifanya kwa ufanisi mkubwa, na ilipofika basi mwezi Desemba 31 tulikuta kiasi chote cha uwekezaji ambacho tumefanya katika mfuko ni shilingi trilioni 5.8, ukilinganisha na uwekezaji wote wa jumla ambao tulikuwepo nao mwisho wa mwaka uliopita mwezi Juni mwaka 22. Tulitoka trilioni 5.4 tukaingia trilioni 5.8, ongezeko la asilimia 7, na linaenda sambamba na yale ambayo tumekusudia. Na labda niseme katika uwekezaji, mapato ya uwekezaji yamekuwa sana. Mwaka jana 2022 mwezi Juni tuliweza kupata zaidi ya shilingi bilioni 757. Haijatokea hiyo. Katika miaka ya nyuma ukiacha ule 2021 mapato ya uwekezaji ya NSSF yalikuwa chini ya shilingi bilioni 500. Lakini kuanzia mwaka huo 21 22 unaona sasa imepanda zaidi ya shilingi bilioni 700. Hayo yote yanatokana na mambo ambayo nimeelezea hapa: uboreshaji wa huduma, mifumo ya TEHAMA, tumefanya maboresho makubwa katika ukaguzi wa waajiri, lakini pia kwa sababu waajiri wamerahisishiwa kazi kutumia mifumo ya TEHAMA, basi hata uchangiaji unakuwa rahisi, wanachangia moja kwa moja kutoka katika maofisi yao kuhusiana na benki na mfumo ule wa EBG. Mwisho wa siku, yote hayo yamechangia sana katika kufanya mapato yawe mengi na makusanyo, lakini pia uwekezaji ulete kipato kikubwa. Ndio maana baadaye nitapokuwa nikielezea mafanikio ya mfuko utaona katika miaka hii miwili hususan tangu Mheshimiwa Rais Samia aingie madarakani, mfuko umekuwa kwa kiasi kikubwa.